Leo tumekumbushwa swala la kuwa na maji shuleni. Ni kweli ukienda baadhi ya shule unakuta na miradi ya kumwagilia mboga za majani na vitu vingine. Lakini tulisema kwenye mpango wetu wa matunda haya tunayoanzisha ya apple, pia hata mashuleni na matunda mengine miti ipelekwe, hata watoto watapata vitamini wakila maembe shuleni. Kuna miti ya maembe, kuna miti mingine, kile kile kidogo kitawasaidia. Kwa hiyo tuende tukaimize swala la uchangiaji wa chakula shuleni, lakini njia mbalimbali pia za kuhakikisha watoto wetu wanakula kupitia hata mipango ya shule na halmashauri zenyewe. Sina hakika na jiji nilikuwa nimeanza kutenga fedha kwa ajili ya uji sijui na chakula shuleni, kama jambo hilo linaendelea pamoja na halmashauri nyingine. Lakini tumesisitizana hapa kwenye upande wa afya, swala la hospitali la Uhuru tumeshalisema, lakini swala la uchache wa matumishi nafikiri wenzetu wa bunge tutashirikiana kuliongea hili maeneo mengi. Tumekumbushwa hapa sasa hivi, huenda tukilifuatilia likapata uzito, kwa sababu ndio wakati ambao sasa ajira zile zinaendelea kwa awamu hii na wakati mwingine. Lakini tusisitizane kuweka kwenye bajeti zetu, kwa sababu unasikia hapa Chemba na ajiri 100, utakuta kuna halmashauri na 20, lakini wataalamu watumishi ni wachache, lakini natokana na namna wao walivyoweka pia kwenye bajeti yao. Kwa hiyo kila halmashauri yenye watumishi wachache hasa wa afya, tumeona hapa uhitaji ni mkubwa. Tujitahidi na sisi kwenye bajeti zetu tuanze kuandalia kwenye bajeti mishahara ya hawa ambao tunatamani waajiriwe kwenye sekta hiyo. Lakini tumekumbushwa pia kulipa madeni ya MSD ili tuweze kupata huduma nyingine, na MSD tuliwatembelea pale, wamejipanga sana katika kusupply madawa. Sasa hivi wana stock kubwa ya kutosha, lakini wana utaratibu mzuri sana wamejiwekea. Nakumbuka nilipotembelea MSD mpaka niliwaambia wale watu wa jiji, nikawaambia huwa nawaambia halmashauri ziwe kicorporate. Nikawaambia MSD kwa kweli wako kicorporate. Na nikawaambia kwa nitaleta halmashauri zangu zijifunze, kwa sababu MSD tunaifahamu, tumeona reform ikiwa machoni kwetu. Kwa hiyo wanaweza katufundisha wamewezaje kufanya reform kutoka walikokuwa mpaka sasa. Kwa hiyo wao wamejipanga vizuri sana, lakini sisi tusiwaangushe kwa kutolipa hela ili tuwape uwezo wa kuendelea kutuhudumia. Tunayo kazi bado ya kupunguza vifo vya mama na mtoto. Nipongeze sana sekta ya afya. Tumeshuhudia takwimu sasa hivi zikiendelea kwenda vizuri za kupunguza vifo vya kina mama, lakini pia hata upande wa watoto tumeanza kuona sasa kuna mabadiliko, lakini tumeambiwa inataka upatikanaji wa damu zaidi ili vile vinapotokana na kupungua kwa damu tuweze kuviokoa. Tuendelee kuhimiza wananchi kuendelea kujitoa kwa ajili ya utoaji wa damu ili kuokoa maisha ya kina mama wanaojifungua pamoja na watu wengine wanaohitaji huduma ya damu.